We kwani nilikuambia aje? Si nilikuambia nitakulipa hizo pesa next year. Nitatuma next year. Sasa pia wewe ukiona sijatuma pesa si ujijadhie, ukiona sijatuma pesa ni kumaanisha sina. Siwezi kuwa na pesa alafu nikose kuwatumia. Kwa hivyo wewe kuwa patient na ugoje. Hata hiyo loan ikunisaidia pahali. Nilikopa pesa zikapotea. Kwa hivyo kuwa patient. Nitaongea venye nataka, mdomo ni yangu na simu ni yangu. Kwa hivyo acha kunikimbiza tafadhali. Usinikimbize. Mimi hata by the way sikuwa nimewambia mnikopeshe hizo pesa. Na nikikopa by the way nilikopa very patiently. Hata sikuwa nazitaka, ni venye nilikuwa nimeingia pale social media nikapata kuna application ya kukopa loan. Nikaidownload nikaamua kukopa. Kwa hivyo sasa nilikuwa nataka pesa zenu, kwa hivyo kuwa wewe subiri, be patient. Na mkinikimbiza sitalipa. By the way sitalipa. Hata hamjui kwangu na niambia utakuja kwangu munishike, hujui kwangu. Kama unakuja kuja hata na polisi, siogopi. Hata ukuja na mapepo, kwani wewe ni nani? Buffalo wewe. Kuja nao. Siogopi. Hala? Mtu ashinda hapa kiniambia nyenye nilipe silipi. Hata nitakopa application nyingine ya kukopa, nikope tena na nitupe sim card. Wasinikule kichwa.
Huyu jamaa ametuzoea sana huyu Dongo.
Na anaongea mbaya.
Anaongea anakopa deni anaongea baya.
Ay, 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 ay. Ngoja kwanza ni signal iko huku.
Inasema iko wapi? Anthony, uko sure tumefika ni hapa?
Mkubwa ni hapa.
Inaonyesha hapa.
Signal inapenda ni hapa.
Uko sure ni hapa?
Ni hapa hivi, hata simu hapa.
Wewe toka, toka wewe.
Fungua mlango wewe.
Toka wewe, fungua.
Toka nje.
Wewe. Dongo.
Toka nje.
Wewe.
Ewe.
Wewe toka.
Nyinyi akina nani mnagonga kwangu?
Ati unaniuliza mimi ni nani huyu?
Wewe ni nani wewe?
Akona kiburi mdosi.
Uko sure ni Dongo?
Huyu ndio Ndongo, si ni yeye?
Si Ndogo? Dongo unaniuliza mimi ni nani wewe?
Kwani wewe ni nani?
Unanijua?
Wewe ni nani?
Nisikie huyu nitagoga huyu.
Ah, ngoja kwanza mdosi.
Nisikie nitagoga huyu mimi.
Ugonge nani?
Hapana, hapana, usimpige kwanza.
Anataka ofisi kuja kuniletea ujinga hapa, nitagoga.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza tuongee kidogo.
Nitagoga.
Mr. Ndongo.
Hebu muongeleshe huyu.
Kwa majina mimi naitwa Mr. Anthony na huyu ni mdosi wangu Mr. Kinuthia.
Tuni ule goliga, nitagoga wewe.
Na tumetoka kwa kampuni inayoitwa Kopa Leo Lipa Kesho Investment Company.
Na Mr. Dogo, the main reason tuko hapa ni ati tulikupigia simu ukakataa kushika, ukasema oh, ati sitalipa, sitalipa, huwezi nipaga, ati sipagwigwi. Leo tumekupaga, tunakupagia kwako leo. Dongo, tunakupagia kwako, lazima ulipe loan.
Exactly, Mr. Ndongo.
Sasa wenzangu, kusema
Ati wenzangu huyu ananiita wenzangu.
Pana Ndongo, sikiza eh? Kulingana na hizi analysis zetu tunaona kuna pesa ulichukua kwa kampuni yetu 2 years ago na haujalipa mpaka saa hizi.
Nitagoga huyu, nitagoga wewe, nitakugoga.
Tulia kwanza mdosi. In fact last Friday tulikupigia simu ukaongea matope sana.
si kuongea matope ni kupenda kwangu, ni venye kulikuwa kumenyesha hiyo siku.
Aliongea matope. Ati kunyesha.
Ndio maana nikaongea matope mingi sana hivyo, lakini mimi nakuanga mtu roho safi, hata maji.
Huyu jamaa, kai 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 kai.
Kulikuwa kumenyesha?
Wewe nishikilie, nishikilie,
Mimi ni roho safi sana.
Ah, hapana mdosi, usigonge.
nitagoga huyu. Nitagoga huyu.
Usipige mtu mdosi.
Nishikilie, nitagoga huyu.
Hapana, unaweza muua.
Wewe na wewe si ugongane.
Hapana,
Nitagoga huyu.
Utashinda kusema gongana wewe.
usiue mtu. Mdosi, mochari zimejaa saa hizi ukimua sasa hapana, tulia kwanza.
Nitagoga huyu.
Si ugongane.
Hapana, hakuna haja ya vita.
Kwani anagongana na mdomo?
Si unishike,
Hapana.
Wacha vita ya
Ati
nonyite, nishike.
mdomo.
tulia, tulia, tulia kwanza mdosi.
Wewe, Dongo.
Fanya hivi, Mr. Ndongo, hapa tuko na two options. Ulipe loan tuende ama tuingie kwako tuchukue vitu za nyumba tuende nazo.
Na msibebe vitu.
Chaguo ni lako.
Sasa hakuna haja mbebe vitu za nyumba yangu. Kusema kweli hamwezi nipatie time kidogo, poleni.
Ati masaa.
Hapana, kama ni time hatuwezi kupatia time.
Huyu jamaa nimempatia masaa ngapi huyu?
Sasa almost 2 years tangu uchukue loan. Vitu ni mbili, uchukue pesa utulipe ama tuingie kwa nyumba tubebe vitu.
Huyu nitagoga huyu.
Unaona hata nimekuokotea vitu mkubwa za pole ndugu yangu.
Sasa wachana na hizi vitu wewe, wachana nazo. Wewe, Dongo wewe.
Eh?
Hapana, hatuna haja na hizo vitabu, tuko na haja na pesa.
Hakuna haja mbebe vitu zangu za nyumba, basi tufanyeni aje?
Tufanye aje?
Juu mimi ni customer wenyu wa kukopa, si ndio?
Aha.
Na mimi mumenisaidia sana. Ningependa muingie ndani ya nyumba yangu, niwapikie chai ndio mpate nguvu ya kubeba vitu.
Ati chai.
Yaani huyu jamaa anatubeba aje huyu?
Niwapikie kachai.
Tulikuwa tumekujia pesa ama chai.
Aka ina roho miaka 2 hapo naambia ati niingie nikunywe chai. Nikunywe chai nikiwa nimeanzia nayo hapa.
Ni roho safi tu, mimi na nikunyenyekea na waomba. Hata kama nikubeba vitu vingine niwapikie chai, at least mtoke mkiwa na nguvu, mpate nguvu ya kubeba hizo vitu tafadhali.
Lakini mdosi,
Lakini pengine tunafaa tuende.
Ingine
tuko na clients wengine wa kwenda kushughulikia.
Si wewe peke yako Dongo.
ndio at least mpate nguvu ya kubeba vitu zangu.
Dongo, kuna watu wengine kama wewe. Lazima tufuate hao wengine.
Ingia tu mkunywe chai na waomba tafadhali, kwa heshima yenye niko naona kampani yenu ya kukopa. Mnajua mimi ni mtu wa kukopa, kukopa nayo ni shindangi. Kwa hivyo ingieni mkunywe kachai ndio mpate nguvu ya kubeba vitu.
Lakini mdosi amenyenyekea na akai kijana mbaya sana. Na since pia anatupatia chai ya bure na hatujakunywa chai kuanzia asubuhi. Si tunaweza ingia tukunywe chai.
Ingieni
By the way,
Si ndio?
mkunywe kachai.
si 15 minutes ziko tu sawa, tunaweza ingia tukunywa
Dakika
Ziko sawa eh.
kachai.
15 ziko sawa.
Kunywa kachai hapo.
Sisi ni Wakenya, vitu za bure pia hatuwezi acha.
Ingieni, karibuni sana mkunywe chai.
Chukua hii mkubwa.
Ingieni mkunywe, karibu, karibu sana.
Tuingie tukunywa kachai alafu tuchomoke, si ndio?
Karibu sana. Karibu sana.
Lakini ulikuwa umenichemsha. Ulikuwa umenichemsha.
Ah, usichemuke. Sasa unachemuka kwani wewe ni maziwa
Ah, mdosi ingia.
Ulikuwa umenichemsha.
ndugu yangu? Ingia tuchemshe
Ah, sawa.
Wewe huyu ningegoga
chai.
Ingia mdosi.
huyu.
Usichemuke.
Huyu ningegoga.
Wacha tukunywe chai.
Usichemuke.
Wacha tuchemshe chai instead.
Usichemuke.
Vitu.
Huko hata hakuna kitu ya kushukua huku hata.
Tutachukua sieni hufa ako nayo.
Hai, hizi peke yake.
Tutachukua hufa.
Hazizi.
Karibuni mkunywa chai.
Ikikata tutachukua hata vyombo na manguo zake.
Hakuna kuna vitu.
Ala.
Karibuni mkunywa chai.
Nyumba za Kenya zikosagi vitu.
Hai, hizi nyumba zinakaa. Hii nyumba hata hakuna kitu hii. Hai.
Kwani stima zimepotea?
Wewe kwani sasa wewe wakisha stima bona?
Akisha stima wewe, akisha
Wewe
Nawakisha, nawakisha.
stima.
nilikwambia, wewe washa stima wewe.
Wewe akisha stima bana wewe.
Nawasha stima sahi.
Nilikwambia.
Watu akisha stima bana.
Nawasha stima sahi.
Nilikwambia.
Ai.
Nilikwambia.
Kwani jamaa anaweza kuwa anapanga aje na sisi?
Kazi yako imeisha saa hizi.
Ai ai ai
Nawasha stima sahi.
Kazi yako imeisha saa hizi.
hapana.
Nawasha, nawasha, nawasha.
Why? Why?
Why mkubwa?
Utakuja,
Why?
Why?
utakuja, utakuja,
Why?
Why mkubwa?
Nilikwambia.
kuta, nyamaza.
Ita polisi.
Nilikwambia. Why?
Mkubwa ita.
Nyamaza,
Why?
Mkubwa ita polisi.
Nilikwambia why?
nyamaza,
Mkubwa.
Why?
Ita.
nyamaza.
Nilikwambia.
Mkubwa.
Why? Nilikwambia.
Ita polisi.
Hapa.
Ai ai ai.
Mtakuja huku tena.
Mkubwa ita polisi.
Why?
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 Hapo.
Why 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 why?
Why?
Mtakuja huku.
Why?
Nilikwambia why?
Mkubwa.
Nilikwambia.
Mkubwa chukua.
Why?
Kuja hapa.
Fungua mlango mkubwa.
Why? Nilikwambia.
Unaenda hapo pumbavu.
Mkubwa fungua mlango. Mkubwa fungua mlango.
Kuja hapa.
Ah!
Kwenda. Tawana adabu. Mwende kabisa.
Nilikwambia.
Na wanakuja huku. Wanakuja huku kuitisha pesa na penye nimesota. Huku najua hawezi rudi tena. Wakwenda huko.